Mathayo sura ya 17 tuanze mstari wa 24. Hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Maana yake wana wako huru. Lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haleluya.
Amina.
Haya maandiko yanatuonyesha muujiza Yesu anatenda wa kupata fedha, na fedha ambayo ilipatikana hapa ilikuwa ni kwa ajili waweze kulipa kodi. Haleluya.
Amina.
Yesu akamwambia Petro, nenda ukavue samaki. Yule atakayetoka wa kwanza, ukimfumbua kinywa chake utakuta kuna shekeli. Shekeli ilikuwa ni fedha. Haleluya.
Amina.
Akamwambia, nenda ukalipe hiyo kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako. Haleluya.
Amina.
Sasa huu ni muujiza wa fedha. Ni muujiza wa kupata nini? Fedha. Na leo nataka tujadili na tujifunze juu ya hii miujiza ya kupata fedha, na naomba ufuatilie kwa umakini. Nilikuwa ninafuatilia wakati ninaandaa hili somo. Tunaposema mambo ya fedha au mambo ya kiuchumi, ni mambo ambayo karibia kila mtu yanamgusa. Hakuna mtu ambaye anaishi kwenye maisha haya ambaye mambo ya fedha hayamgusi. Kila mtu mambo ya fedha yanagusa maisha yake. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo usipoelewa namna ambavyo Mungu anatenda kwenye eneo la fedha, unaweza ukafanikiwa maeneo mengine. Unaweza kuwa muombaji mzuri, unaweza kuwa mtumishi mzuri. Kuna watumishi ambao ni watumishi wa Mungu wazuri, lakini eneo la fedha wanateseka, au wanapata fedha kwa njia ambayo haimpi Mungu utukufu. Unakuwa tapeli, unakuwa mwizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu haukijui kwenye hilo eneo la fedha. Sasa kwanza hapa tumeona Yesu alitenda muujiza, ikapatikana fedha ambayo hatujui iliingiaje kwenye kinywa cha samaki, ila huu ni muujiza. Haleluya.
Amina.
Tukisoma pia Injili ya Yohana sura ya 6, kuna muujiza pale Yesu alibariki mikate. Utaniambia hiyo ina uhusiano vipi na fedha? Ina uhusiano kwa sababu hii mikate kama ingenunuliwa, pesa ambayo ingetakiwa inunue mikate ya kulisha wale watu ilikuwa ni kama mshahara wa mtu wa mwaka mzima. Yaani hapa Tanzania mtu ambaye analipwa mshahara wa juu, tuchukue ule mshahara wake wa mwaka mzima, ndio ilikuwa pesa inaweza kutosha kulisha wale watu ambao Yesu aliwalisha alivyobariki mikate. Kwa ukisoma ile Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14, utaona Yesu anabariki mikate, anatenda muujiza wa kubariki mikate, na watu maelfu na maelfu wakala, wakashiba na wakasaza, vikabakia vikapu 12. Huu nao ni muujiza wa kifedha. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ila pia ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4, kuna mama mmoja pale Alikuwa na deni. Mume wake alikuwa amedaiwa na akafa kabla hajalilipa deni, na yule mama akaenda kwa nabii Elisha akamwambia, mtumishi, nina shida kwa sababu mume wangu aliacha deni na wakati huu inatakiwa watoto wangu wachukuliwe, na yule mama ndio watoto pekee aliyobaki nao. Kwa hiyo Elisha akamwambia yule mama, una kitu gani? Yule mama akasema, nina chupa ya mafuta. Aliposema ana chupa ya mafuta, Elisha akamwambia, kakusanye vyombo, omba majirani zako wakuazime vyombo, alafu vijaze mafuta hivyo vyombo. Baada ya hapo, chukua yale mafuta yatakayopatikana, nenda ukauze. Kwa yule mama akatendewa muujiza wa kifedha, kwa sababu yale mafuta alipoyauza ilipatikana fedha ya kulipa deni, ikapatikana na fedha ya yeye kuendelea na maisha mengine. Tuko pamoja mpaka hapo?
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo nao ni muujiza wa nini?
Amen.
Wa fedha.
Amina.
Kuna muujiza kwa mfano wa Yusufu akiwa Misri alipata kazi.
Amen.
Yusufu kupata kazi ule ulikuwa ni muujiza kwa sababu hakuwa na vyeti, hakuwa raia wa Misri na alikuwa yuko gerezani.
Amina. Amen. Amen.
Kitendo cha Yusufu kutokea gerezani mpaka kuwa waziri mkuu, ule ni muujiza, na ni muujiza wa fedha.
Amen.
Kwa sababu gani? Akishakuwa waziri mkuu atapata hela. Haleluya.
Amina.
Yes. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna miujiza mingi. Ukisoma Elia alivyobariki unga wa yule mama wa Sarepta, ule nao ulikuwa ni muujiza wa kifedha, kwa sababu ule unga kama angetaka anunue angeununua wapi? Kulikuwa kuna njaa. Lakini Elia akamtendea muujiza, chupa ya mafuta haikuisha na lile kapu la unga pia halikuisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Petro wakati wanavua samaki, wakavua usiku kucha wakupata kitu. Yesu akamtendea muujiza, wakapata samaki. Wale samaki walivyoenda kuwauza zilibadilika kuwa hela. Hiyo yote ni miujiza ya nini? Ya kifedha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ya. Sasa kuna kitu ambacho natamani nikizungumzie leo na ni kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba upay attention.
Amen.
Wakati naongelea mambo ya miujiza nilisema hivi, muujiza ni kitu ambacho Mungu anakitenda ambacho kiko juu ya sheria au kinavunja sheria za kisayansi, za kibiolojia na hata za kiuchumi.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma hii Wafalme wa Pili sura ya 7, Elisha alitoa unabii akasema, kesho kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Amina.
Hao watu wamekaa njaa takribani kama miaka 7. Alafu Elisha anakuja anatoa unabii kwamba kesho unga mzuri utauzwa kwa shekeli.
Amen.
Hii inavunja kanuni za kiuchumi. Haleluya.
Amina.
Inawezekana vipi?
Mm.
Tuko kwenye njaa kali, mvua haijanyesha, hatujavuna, hatujapanda, hatujalima, utapatikanaje vipi unga?
Amen. Amen.
Ila ni Mungu ameamua kuingilia kati. Na Mungu anapoamua kuingilia kati, kile anachokitenda kinakuwa kiko juu ya kanuni za kiuchumi, kanuni za kifizikia, kanuni za kisayansi, kanuni za kibiolojia.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa miujiza yote unaoiona, kwa mfano ile hela iliingiaje kwa samaki? Hakuna anayejua. Ule ni muujiza. Haleluya.
Amina.
Yule mama anapata mafuta mengi chumbani kwake. Ukisoma kwenye kanuni za kiuchumi, yule mama akiingia sokoni na yale mafuta mengi, lazima aende kuvuruga soko. Aidha atasababisha bei ishuke kwa wengine ambao wana mafuta ya kawaida, Au yeye atauza bei ndogo. Kwa hiyo atasababisha wale wafanyabiashara wengine aidha wakose wateja. Sio kama tuko pamoja?
Amina.
Kwa hiyo ni muujiza ambao tayari umeshavunja nini? Kanuni fulani ya kiuchumi.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo muujiza lazima uwe juu.
Amen.
Sasa ukisoma miujiza yote ambayo Mungu alitenda inayohusiana na mambo ya fedha au mambo ya kiuchumi, utagundua aliitenda wakati watu wana shida na hawana njia nyingine.
Amina.
Kwa mfano, yule mama anadaiwa deni, mume wake hayupo, yeye mwenyewe hana namna ya kulipa lile deni.
Mm.
Elisha anatenda ule muujiza, yule mama anapata hela ya kulipa deni. Yule mama alikuwa hana njia nyingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati Yesu anabariki mikate, makutano wamejaa, wamekaa na Yesu siku 5, hawana chakula.
Amina.
Hakuna hela kwamba wanaweza wakachukua hela wakaenda wakanunulia mikate wale watu wote, haiwezekani. Akatenda nini? Muujiza.
Amina.
Kila mahali ukisoma vizuri kwenye Biblia, mahali popote muujiza wa kifedha ulipotendeka, kulikuwa kuna hali mbaya.
Yes.
Alafu wale watu wanamtegemea Mungu tu.
Mm.
Alafu kuna shida ambayo Mungu anataka aitatue.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namba 2, miujiza hii Mungu anaitenda kujidhihirisha. Yaani Mungu anaweza akaamua tu kujidhihirisha kwamba hakuna jambo linalomshinda.
Ndio. Ndio.
Yaani ameamua tu kwamba sasa hivi unaweza ukarudi nyumbani ukakuta hela ambayo Mungu ameamua akupe, ambayo haijulikani imetokea wapi.
Amen.
Ni Mungu sasa amejisikia kuna namna anataka wewe mwenyewe umuogope.
Amen. Yes.
Useme aise, kumbe Mungu anaweza kufanya mambo yote.
Ndio. Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hii miujiza pia Mungu aga anaitenda kwa ajili ya utukufu wake.
Ndio.
Anaitenda kwa sababu tu ameamua, amejisikia.
Amen.
Na huwa kuna miujiza hivyo kwenye Biblia. Kuna watu waliwahi kwenda kwa Yesu wakamuuliza, walikuwa wametumwa na Yohana, wewe ndiye yule ajaye au tumtarajie mwingine?
Mm.
Yesu alichokifanya akaanza kuponya wagonjwa pale.
Ndio.
Wale wagonjwa waliowaponya pale sio kwa sababu ya imani zao, aliwaponya ili wale watu waliotumwa na Yohana wapeleke majibu kwamba wafu wanafufuliwa, wagonjwa wanapona, vipofu wanaona.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa huwa kuna miujiza Mungu anaitenda kwa ajili tu ya utukufu wake.
Amen.
Anaamua tu kujidhihirisha, anaamua kushow off. Haleluya.
Ndio. Amen.
Hiyo miujiza aga ipo. Na Mungu anaweza akatenda muujiza kama huo akakupa fedha. Haleluya.
Amina.
Lakini sasa tunapokuja kwenye mambo ya kifedha, kwa sababu kuna miujiza mingi, kuna miujiza ya uponyaji, kuna miujiza Mungu aliwapigania watu vita wakina Yehoshafat. Kuna miujiza watu Mungu aliwatoa gerezani kimiujiza, kina Petro, malaika anamtoa gerezani.
Amen. Amen.
Kwa kuna miujiza aina nyingi, ila inapofika kwenye miujiza ya kifedha, haleluya watu wa Mungu, Mungu anataka tupate hii miujiza kwa njia ya baraka.
Amina.
Yes.
Amina.
Kwa njia ya nini?
Ya baraka.
Kwa njia ya nini?
Ya baraka.
Kila mtu sema baraka.
Baraka.
Haleluya.
Amina.
Twende Mithali sura ya 10.
Amen.
Mithali sura ya 10.
Amina.
Tunapozidi kwenda ongeza umakini wako sasa. Mithali 10:22.
Amen.
Mithali sura ya 10 mstari wa 22 anasema hivi: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Haleluya.
Amen.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Tajiri. Amen.
Turudi pale kwenye Mathayo tulipoanzia. Kuna kitu nataka nikijenge vizuri. Mathayo sura ya 17 pale mstari wa 24, mmoja tunatosha.
Amina.
Anasema hivi: hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?
Mhm.
Akasema, hatuko pamoja eti. Mathayo 17 mstari wa 24. Twende pale wote. Mathayo 17:24. Hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro Wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema,
Hutoa. Hutoa.
haleluya, akasema utoa.
Amina.
Maana yake Yesu alikuwa anatoa hii kodi, lakini siku pekee ambayo aliitoa kwa muujiza ni hii siku tu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Yaani siku zingine Yesu alikuwa hii kodi wakija kuitoa anaitoa kawaida, lakini hii siku tu, siku hii tu ndio siku ambayo aliitoa kupitia ule muujiza wa kumwambia Petro, nenda ukavue samaki.
Amen.
Sio tuko pamoja hapo?
Amina.
Twende Yohana sura ya 4. Injili ya Yohana sura ya 4. Kama unataka uwe na fedha, fuatilia hili somo, itakusaidia. Haleluya.
Amen.
Fuatilia hili somo. Ukiona umezubaa, sijui unasinzia, tayari wewe roho ya umaskini iko juu yako. Na ni bora ukatae. Haleluya.
Amina.
Yohana sura ya 4, twende mstari wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Wote twende pale.
Amina.
Yohana 4:7-8. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Mstari wa 8. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua nini?
Chakula.
Haleluya.
Amina.
Wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Ndio.
Kwa hiyo hii inatudhihirishia kwamba Yesu kwenye maisha yake na huduma yake walikuwa wakitaka chakula atendi muujiza.
Ndio.
Sio tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapa anasema wameenda kununua chakula.
Ndio.
Hakusema kwamba kuna muujiza, sijui Yesu alitenda muujiza ikatokea chakula. No. Hawa wako na Yesu aliyebariki mikate sura ya 6, ila hapa Biblia inasema wanafunzi wameenda kununua nini?
Chakula.
Kama wameenda kununua chakula, maanake wameenda na hela.
Ndio.
Haleluya.
Amina. Na hela.
Wameenda na nini? Na hela. Ukisoma ile Marko sura ya 11 utaona kuna sehemu ile mistari ya pale katikati, nadhani kuanzia mstari wa 22 wa 18. Biblia inasema asubuhi Yesu aliona njaa, akaenda kwenye mtini anatafuta matunda, akakuta hauna matunda, akaulaani. Akutenda muujiza wa kushusha matunda, sijui kushusha.
Ndio.
Yesu mwenyewe mwenye upako wa kutenda miujiza, Biblia inasema kuna siku aliona njaa. Jamani, nisikilizeni vizuri.
Amina.
Kuna kitu cha msingi sana natamani tukielewe leo. Haleluya.
Amen.
Na utaelewa kwa nini unaweza ukamwomba Mungu vitu vingine vyote akatenda, ila asikupe hela.
Yeah.
Wakati naanza kumtumikia Mungu, mimi naambia watu hakuna ombi. Hata mwenyewe ukiwa unaliomba unakuwa unajua hapa naomba tu. La kupata hela. La kupata hela. Wewe kama nafikiri ni rahisi, nenda of course asilimia kama 90 ngapi ya wapendwa tukimwombaga Mungu hela huwa tumuombi Mungu. Unamaliza kuomba unatafuta mtu unampigia simu. Haleluya. Ila kabisa yule mtu akasema nilimwomba Mungu hela hiki hiki kiwango na Mungu amemtumia mtu, au nimeona hiki hiki kiwango kinakuja. Kwenye 100% utakapata 2% au 3. Haleluya. Na leo nataka nikupe majibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya mambo lazima uyaelewe watu wa Mungu. Hawa ni wanafunzi wako na Yesu, wanaenda kununua chakula.
Amina.
Kwa nini Yesu asitende muujiza? Haya, ukisoma hii Luka sura ya 8. Jamani, leo ndo tunaenda hivi hivi. Haleluya.
Amina.
Leo ndo tunaenda hivi hivi.
Ndio.
Luka sura ya 8, twende pale.
Amen.
Mwambie jirani yako usilale.
Ila fuatilia.
Fuatilia. Haleluya. Fuatilia. Yaani haya mambo ya leo yatakusaidia wewe na watu wengine wanaokuhusu.
Ndio.
Luka sura ya 8 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizungazunga katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Mm.
Hapa anatajia listi ya watu ambao kwenye huduma ya Yesu wao ndio walikuwa wanasapoti ile huduma.
Amina.
Anasema walikuwa wanamhudumia kwa mali zao.
Ndio.
Naamini tunafahamu kwamba huduma ya Yesu ilikuwa na mtunza hazina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yaani ili somo la leo hili natamani kama ukafunuliwa vitu ambavyo tunaviongea hapa. Kwa sababu najua watumishi wengi, huduma nyingi unakuta hazina mfumo. Pesa haipigiwi mahesabu, hakuna mtunza hazina, hakuna akiba, hakuna utaratibu. Wao wanachoamini Bwana ndio anayetenda mahali hapa. Hamna hicho kitu. Kama Yesu kwenye huduma yake alikuwa na mtunza hazina, huyo ni nani?
Yeah.
Ambaye anaweza akamwambia Petro, nenda uvue samaki utakuta ana hela.
Mm.
Kama Yesu anaweza kutenda huo muujiza, alikuwa na watu wanaosapoti huduma yake, na hao watu amewatolea pepo. Haleluya.
Amina.
Manake ni kanuni ambayo Paulo aliisema, kama sisi tumewapandia vitu vya rohoni. Haleluya.
Amina.
Kwa nini tusivune vitu vya mwilini? Manake Yesu amewahudumia vitu vya rohoni. Walikuwa na mapepo, walikuwa na matatizo, walikuwa hawana kazi, amewaombea mpata kazi. Sasa hao hao wanasapoti huduma yake. Tunaona sijui wanafunzi waenda kununua chakula, hela wameitoa wapi? Ile huduma ilikuwa ina hela.
Ndio.
Sio kama tuko pamoja.
Amina.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Huduma ya Yesu ilikuwa inatunza maskini, inahudumia maskini. Kwa nini?
Ndio.
Walikuwa wana mfumo. Sasa wanatembea na anayetenda miujiza.
Ndio.
Wanatembea na anaweza akashusha mikate, akashusha hela, lakini wana mfumo wa kutunza fedha.
Amen. Yes. Amina.
Ndio maana hata Yesu alipomaliza kubariki ile mikate, wakala watu maelfu na maelfu, aliwaambia kusanyeni mabaki yaliyobaki. Haleluya.
Amina.
Unajua maana yake nini? Sababu alikusanya vikapu 12. Maana yake kesho sitatenda tena huu muujiza.
Ndio.
Kesho mtakula hivi. Hivi tuko pamoja?
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hivi huwa ni mara ngapi sisi Mungu akitutendea tunakula kama vile kesho haipo? Tuna spendi. Si unajua? Mpe mpendwa tu hapa 200,000. Haleluya. Mpe saa 3 asubuhi. Jioni unaweza ukaja ukamuuliza ana 22,000 kutoka kwenye 200,000. Alafu anasema mimi namwamini Mungu Bwana. Kama Mungu amefungua mlango, lazima na kesho nitapata tu. Yesu aliwaambia tunzeni hii mikate.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijui una imani gani? Haleluya. Ambayo inakwambia kwamba wewe tumia tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumia tu, kesho Mungu atatenda Bwana. Alafu kuna wapendwa wanakuwa na lugha utahisi ni lugha za imani. Ni matatizo. Ni kaujinga. Haleluya.
Amina.
Watu wa Mungu, jifunzeni kuwa na budget.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jifunzeni kuwa na nini?
Na budget.
Kwenye mambo ya fedha, Mungu hajakusudia tuishi kwa muujiza. Nisikilizeni vizuri.
Ndio.
Kwa Mungu anaweza akakutendea muujiza leo wa fedha, huo muujiza usije kutokea baada ya miaka 5.
Amen.
Amen. Sasa ukikariri kwamba Mungu ametenda muujiza leo, nina uhakika na wiki ijayo atatenda. Sio kweli.
Ndio.
Sio kweli.
Amen.
Ndio maana hata kama kuna wakati waga Mungu atenda miujiza ya fedha, ila ukifuatilia wewe mwenyewe jikague, utagundua okay, kwa mfano unadaiwa kodi, Mungu akatenda muujiza, unalipa kodi.
Mm.
Ndio maana hakuna mstari unaosema muujiza wa fedha unatajirisha. Amesema baraka ya Bwana ndio inafanya nini?
Inatajirisha.
Inatajirisha.
Ndio.
Asilimia kubwa ya vitu tunavyovitaka kwenye mambo ya kiuchumi tunataka tuvipate kwa njia ya muujiza, na wakati kibiblia vinatakiwa vipatikane kwa njia ya baraka.
Amen.
Ndio maana kuna vitu tutamwomba Mungu, wote utakuwa unaamini kama Mungu anaweza akatenda. Hapana, hapana.
Ndio.
Leo nisikilizeni vizuri. Haleluya.
Amina.
Nakwambia ukweli kwa sababu muujiza unachokifanya unaweza leo kalala huko hivyo, kesho ukaamka sio huyo.
Ndio.
Ndio kazi ya muujiza. Unaweza kulala huna hata 100, kesho kaamka na milioni 20. Hiyo ndio kazi ya nini? Ndio kazi ya muujiza. Sasa wengi tunakuwa tunayo matarajio. Alafu tukiwa nayo matarajio yanatudisappoint kwa sababu sio njia ya Mungu aliyoiweka kwamba hii ndio itakuwa. Hiyo Mungu anaweza akafanya kama hauna njia nyingine. Na kwa bahati mbaya hata ikitokea leo Mungu akakupa milioni 20, kwa bahati mbaya kuna uwezekano baada ya miezi 5 ukawa tena huna kitu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Baadaye nitakuonyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu fedha huwa inatunzwa na mfumo,
Amina. Amina.
inatunzwa na structure.
Yes.
Kama kwenye maisha yako hauna mfumo ambao unaweza ukaitunza milioni 20, tukikupa itaisha.
Amen.
Kwa kuna wale watu wanaamini Mungu aga hakupi hela, Mungu anakupa mfumo wa kutengeneza nini?
Eh, ndio.
Hela. Hela ni kitu kinatakiwa kiwe kwenye mzunguko.
Amina.
Chukua hela hata milioni, kaitunze, usifanye chochote, usifanye biashara, usiajiriwe, itunze tu. Baada ya muda hautaiona.
Ndio.
Kwa sababu hela inatakiwa ikae kwenye mzunguko.
Yes.
Nani amewahi kuona mvua ikinyesha yale maji ya kwenye madimbwi? Maji ya kwenye madimbwi baada ya muda wake yanaanza kunuka, yatatoa uvundo, yatazalisha mbu na kila matatizo.
Amina.
Ila nenda uangalie maji ambayo yanatembea, maji ya kwenye mto, maji ya kwenye chemichemi. Hivi tuko pamoja?
Amen.
Maji yanayotembea huwa ni masafi, ila maji yaliyokaa sehemu moja hamna yanapoenda,
Ndio. Yes.
yatavunda, yataoza.
Mm. Amina.
Ndivyo pesa ilivyo. Iweke pesa hapo ikae, wewe unaiangalia. Pesa inatakiwa kwenye mzunguko.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Sasa anasema baraka ya Bwana inatajirisha. Tuko pamoja mpaka hapo watu wa Mungu?
Amen.